Ndio mpira. Sikuwa nawachukia na ndio maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Yes. I'm Young African. Mamangu na mke wangu angalau wao kwa upekee wale pale tapata picha zao wamekuja kunisupport na nimefurahi kwamba kuona bado tuko pamoja. Big surprise nitakachokifanya kwenye wiki ya mwananchi. Kama uko Kilwa, uko Malawi, uko wapi, ukikosa Jumapili umekosa kitu kikubwa. I promise you Jumapili itakuwa haijawahi kutokea tamasha Jumapili. Haijawahi. Nadhani mnanifahamu. Nataka ku prove what wrong kwamba mimi ni Haji. Yaani nataka ku prove what wrong. Yanga nyinyi asanteni. Katibu nitashindwa kuishiwa la kusema. Mmenifanyia hisani kubwa. Hii ni hisani. Mngeweza kuniacha. Si mimi nilikuwa Simba, lakini mmeona mnaweza kufanya kazi na mimi. Brother. Chief. Jamani, asanteni. Sasa katika tangazo la kwanza ninalolitoa kama msemaji wa mabingwa mara 27, kesho saa 5 tunazindua jezi. Jezi kweli, haina makorokoro. Hatuendi kuzindua, tunaenda kuzindua jezi ya mpira. Kesho tunaenda kuzindua jezi ya mpira saa 5 Mlimani City. Tunawakaribisha, tunakwenda kulaunch jezi ya mpira. Nataka baada ya kesho nimuone mtu aandike kuna mahali kuna club iliyowekwa na jezi nzuri kuizidi tutakazindua kesho. Tutazindua jezi ya nyumbani, ya ugenini na kiti ya tatu. Na tutakuwa na jezi ambazo kwa ajili ya fans na nini, casual wear. Young Africans inaonyesha how big it is.
Na kwa kuiweka clear tu, sio Mlimani City Intersport, ni Mlimani City Hall.
Yes.
Ni ukumbi wa Mlimani City. Sawa jamani, 5 kamili tunaanza shughuli yetu. Haya, kunywa maji tafadhali, alafu maswali. Katibu. Ha? Apige maji kidogo. Alafu piga maji. Lakini watu wajue kabisa huna baya.